E bwana, picha linaanza tukimwona mwamba mmoja anaitwa Justice. Huyu mwamba bwana ni maskini wa kutupa, lakini leo akiwa katika mishe zake za kila siku, ghafla akaokota begi. Ili kulifunua anakutana ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Jamaa alishangaa sana, wakati anataka kuondoka ni kama kuna maskini mwingine aliona. Oho, jamaa alijikausha kama sio yeye yani. Sasa hakutaka mambo mengi, moja kwa moja akaamua kuondoka haraka haraka na kuelekea nyumbani kwake. Kafika nyumbani, jamaa akaanza kukagua na kugundua kwamba kweli hizi ni pesa halali, tena ni madola tu. Ghafla wakati anaendelea sherekea, akaingia mtoto wake. Huyo mtoto bwana anaitwa Philomena. Baba, umetoa wapi pesa yote hii? Ah, mwanangu, Mungu kaamua kutufungulia mlango wa baraka. We, mtoto alifurahi sana, maana haya ni mabilioni ya pesa unaambiwa. Sasa kazi kubwa zaidi ya kuokota okota mtaani ikawa ni kuzihesabu zile pesa. Oya, unaambiwa maisha yalibadilika tokea hiyo siku. Mzee Justice alinunua bonge la nyumba, yani kila kitu kimo humo ndani. Baba, siamini, hapa ndo tutakuwa tunaishi. Ya mwanangu, Mungu amepanga kutuinua. Sasa sisi ni miongoni mwa matajiri. Ewa, ona bonge la TV. Binti ya amini yani. Sasa baba, tununue gari. Ah, jambo dogo sana hilo, tutanunua kesho. He, mtoto alifurahi sana, kisha akaenda chumbani kwake. Kesho gari mpya ikanunuliwa unaambiwa. Maisha yalibadilika kabisa, lakini jambo moja lilimtatiza mtoto, hasa ni kuhusu mavazi yao, muonekano wao pia. Koo akamwambia baba yake kuwa anataka nguo mpya, simu mpya, yani achange style ya nywele na kila kitu. Baba akamwambia haina shida, takupatia pesa ufanye kila kitu utakacho. Huyo ni shangwe tu kwa Philomena. Basi bwana, huku nje leo kuna kijana mmoja alikuwa akigonga geti, na hapa ndo kwao binti Philomena. Jamaa anaitwa Kelly. Mlinzi akatoka akamuuliza kijana, vipi? We ni nani? Niko hapa kuonana na mchumba wangu anaitwa Philomena. Mchumba wako? Usinielewe vibaya mzee, yeye ni rafiki yangu tu wa karibu. Una hakika anaishi hapa? Ya, na uhakika. Unajua amepotea ghafla tu mtaani na nikapata taarifa kuwa yuko hapa. Basi bwana, mlinzi akamkubalia. Jamaa alifurahi sana. Kiufupi huyu mwamba na Philomena walikuwa ni wapenzi. Jamaa mpaka ndani akamkumbatia binti. We, hebu nishushe haraka. Mbona kama unijui tena? Bidada akapata kiburi kutokana na utajiri wao, akajifanya kama hamjui kabisa Kelly. We maskini umetoka wapi? Mimi sio maskini, jina langu naitwa Kelly. Nimekutafuta sana huwezi amini yani. Huko mimi nishatoka, naishi maisha ya kifahari na kuanzia leo usinijue kabisa. Nione kama kituo cha polisi. Do, mjomba alishangaa sana. Kwa nini Philomena kabadilika namna hii? Kisha bidada akamfukuza, eti kwani jamaa ananuka, kwa binti atakufa kwa kukosa hewa. Alafu akamwita mlinzi kumlaumu, kwa nini kamruhusu maskini kama yule kuingia ndani? Lakini alisema ni rafiki yako. Sina rafiki maskini, maisha hayo mimi nishapita. Kuanzia leo usirudie ujinga kama huu. Lakini mlinzi akamwambia, usiishi na watu namna hiyo. Maisha yana siri nzito sana, we hujui tu. Mimi nakushauri kama baba. Baba? Mimi siwezi kuwa na baba mlinzi. Haya, ondoka. Upande wa pili huku kwa Kelly, stress zilikuwa zimemjaa. Akaja jamaa mmoja kwa jina la Adams, akamuuliza shida nini? Kelly akamuuliza mwamba, unaishi mazingira haya? Naishi mazingira haya na nilikuwa na mchumba wangu ila tumevurugana. Oya, kama mimi tu. Mwenyewe nimeachwa leo leo. Kuna bidada mmoja kajipata huko kanikatani kama anijui. Adams akauliza, una uhakika kama mlipendana? Ya, nilifanya kila kitu kwa ajili yake. Sasa mwamba akatupa stori yake kipindi alipokuwa na bidada Philomena. Maisha yalikuwa magumu sana, lakini mjomba alipambana hivyo hivyo, chochote apatacho walishare pamoja. Mipango ilikuwa mingi sana kwamba watatajirika pamoja na wataishi maisha mazuri tu. Iko siku bidada alikuwa anaumwa sana, baba hakuwepo nyumbani, chakula hakuna pia. Jamaa akaenda pasua kibubu chake ili kumtibia mwanamke huyu huyu aliyemsaliti hivi punde. Vichenchechenche alivyokuwa navyo akanunua chakula pamoja na dawa kwa ajili ya Fili. Sasa huu ndio unakuwa mwisho wa simulizi. Adams akasema watu hubadilika wapatapo pesa. We hujui tu, hata ukitajirika utabadilika pia. Mwamba akasema hapana, mimi siwezi badilika. Basi jamaa akampa pole tu Kelly. Sasa Kelly akashangaa, maana jamaa haonekani kama maskini hivi. Hata hivyo wakawa marafiki tu. Basi bwana, tukirudi kwa bidada Fili, yuko bize ndani. Ghafla akaja mlinzi na kuambia kuwa kuna dada mmoja anaitwa Alice anamuita huko nje. Okay, nitaonana naye nikiwa natoka. Wakati huo sasa Alice ndo huyo. Alipomwona tu rafiki yake akataka kumkumbatia, lakini Fili akamwambia, tafadhali usinikumbatie. Kwanza wewe ni nani? Kumbe ni kweli. Kweli nini?
Walisema umebadilika na sikuamini kabisa. Kwa hiyo ulikuja kuthibitisha, sio? Mimi sijali wewe na rafiki zako mtazungumza nini juu yangu. Hebu nitazame, mimi naweza kuwa rafiki yako kweli? Naomba uondoke na nisije kukuona tena. Sasa wakati yote yanaendelea, yule mwamba kwa jina la Adam kumbe alikuwa akimtazama tu bibie. Siku iliyofuata bidada akiwa mtaa akakutana na muuza maji. Nauza maji baridi dada. Nani? Unazungumza na mimi? Sinywagi maji machafu mie. Mimi ni mtoto wa bilionea. Mbona nawauzia watu matajiri kuliko hata wewe na wananunua tu. Babu wewe nipishe. Sasa wakati tukio hili linatokea, kumbe baba alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea. Baba akamkanya mtoto wake kuhusu tabia zake za ajabu ajabu, pesa isimbadilishe kiasi hicho. Binti anaelewa basi. Wakati mwingine akinunua vitu mtaani atoe pesa kwa adabu, yani anatupa tu. Da, haya ndio yakawa maisha ya Fili. Anyway, siku iliyofuata ilibidi mlinzi akamwambia baba Fili kuhusu tabia ya mwanae. Baba akasema haina shida, nitazungumza naye tu. Siku iliyofuata Adam na Kelly wakakutana tena. Adam akauliza kama Kelly pamoja na Fili walionana tena. Ah, toka alivyonitimua ile siku sijaonana naye tena. Lakini inaonekana walikuwa maskini eh? Sio inaonekana walikuwa maskini, walikuwa ni maskini wa kutupa. Sasa nini kilichotokea? Wengine husema babake alishinda tatumzuka, wengine wanasema aliokota pesa. Kwa hiyo tetesi ni nyingi. Kelly akasema kuwa yeye pia anatamani sana zali limdondokea apate mipesa na anaamini kuwa iko siku atapata tu mwanamke ambaye anamstahili. Kisha Adam si akasepa akiahidi kuwa wataonana siku nyingine. Sasa wakati uko barabarani kuelekea nyumbani, Kelly akaitwa na babake Fili. Kisha mzee akasema, "Oh kijana, niliondoka ghafla afu hata sikuaga. Sasa nataka nikupe address uje wewe na rafiki zako nyumbani." Kelly akakataa katu katu, make ashawahi enda, alafu akawashua moto vibaya mno na mtoto wake huyu mzee. Basi mzee akaamua kumpatia kiasi cha pesa huku akiahidi kuonana naye tena. Sasa Kelly akakutana na Alice. Alice akasema akakutana na Fili, lakini kamtukana mbaya mbovu na anahisi kuwa hata babake Fili atakuwa kabadilika pia. Hapana, babake hayuko hivyo. Ni mtu safi na kanipatia pesa. Do, Alice hakuamini na njaa ikamkamata pale pale, anataka anunuliwe chakula na Kelly. Sasa iko siku Adams akawa amemwona yule binti Fili na akaanza kumfuatilia. Mambo poa tu. Oh mrembo, unaishi maeneo haya? Naishi jumba lile. Okay basi natamani tuwe marafiki. Sawa, haina shida. Nikupeleke basi. Ah, mimi nishafika. Basi ingia kwenye gari tupige hata story. Binti akakubali, sikaona gari bwana, na urafiki ukaanzia hapo. Unaambiwa ukaribu ukawa kutosha, wakawa wanatoka out pamoja nini, mambo yakawa mengi sana. Sasa kwa bahati mbaya Kelly si akawaona. Alafu makumbato kama yote unaambiwa. Hey, huyu si Adam lakini. Baadaye Adam pamoja na Kelly wakakutana. Kelly akauliza, vipi mzee, una mpango kutafuta msichana mwingine? Hapana, sina mpango huo. Oho. Alafu hata sikufahamu kiundani zaidi, kwani unafanya kazi gani? Ah, mimi ni mpelelezi. Mbona una uniform? Ah, so kila polisi huvaa uniform. Kisha stori zikapigwa pale, jamaa akaondoka. Sasa Kelly akamshitukia Adam haraka sana, akaenda kwa Fili ili aweze kumuonya, na alivyomwona tu akamwambia kuwa kuna kijana nilikuona naye na kuleta hapa nyumbani. Oh, unamaanisha Adams? Ya, huyo yo. Yule sio mtu mzuri, kaa naye mbali. Hebu muone huyu naye. Wewe una wivu eh? Una wivu? Inapaswa utambue kuwa Adam ni mzuri na ana pesa kutosha, kwa kaa mbali na maisha yangu. Lakini Kelly akaendelea sisitiza kuwa Adam sio mtu mzuri hata mara moja, lakini bibie tayari alishafunikwa na roho ya kiburi, kwa akaondoka kwa hasira. Sasa siku iliyofuata bidada si akamkaribisha ndani Adam bila kujua kuwa Adam ni mpelelezi. Wakati unazungumza, ghafla akapita mdada wa kazi akiwa na lile begi aliokota baba yake. Kwa nini hilo begi mpaka leo limo ndani? Ah, ndo naenda kulitupa madam. Adam akawa kaliona lile begi bwana. Adam, mbona unalitazama sana hilo begi chafu? Ah, nimewahi kuwa na begi kama hilo. Bidada akashangaa sana. Basi bwana, hiyo siku ikapita. Kesho inapofika binti kapotea nyumbani. Mzee anazunguka huku na kule akiuliza kila mmoja ni wapi aliko Fili. Kila mmoja ajui yani ili jambo limetokea kama zali. Kama nisipompata binti yangu mtanijua mimi ni nani. Mzee unaambiwa alichanganyikiwa. Sasa upande wa pili huku kumbe bidada alikuwa katekwa na Adam. Hey, Adam, wewe ndo umeniteka. Kwa nini? Kwa sababu ya pesa. Nahitaji pesa zangu. Mimi na pesa yako. Nataka pesa kutoka kwa babako. Kwa nini unataka pesa kutoka kwa babangu?
Hizo pesa unazosema ni za babako, kiukweli sio za babako, bali ni pesa zangu na ninazitaka. Lakini bibi hakuelewa nini kinaendelea. Sasa Adam ikabidi amsimulie mkanda mzima. Ilikuwa ni majira usiku, mwamba akikimbizwa vikali mno na watu wawili. Akaona isiwe tabu, wakati anakimbia kimbia, alipofika katika sehemu ya kutupa takataka, akachukua lile begi lenye pesa kisha akaliweka humo ndani, alafu akaondoka. Ilipofika kesho yake asubuhi, babake Phyllis ndo alikuwa anaokota zile takataka. Kama bahati akawa ameliona lile begi na akalichukua. Sasa kumbe zile pesa zilikuwa ni za Adam na ndo anazitaka sasa. Binti akauliza, vipi kama baba ameshazitumia? Kama ametumia itabidi auze kila kitu ili anilipe. Oya, bidada alichanganyikiwa. Adam akampigia simu baba na kumwambia mchakato mzima. Hivyo ni lazima auze nyumba na kila kitu ili aweze kumlipa pesa yake. Baba kusikia hivyo akawaita wafanyakazi wake kisha akawatimua kazi, kwani yeye anataka kuuza nyumba na kila kitu. Hivyo hapa hakutokuwa na kazi tena, kila mmoja achukue nafasi yake. Upande wa pili Adam akasema, babako anakupenda sana. Ina maana tunakuwa maskini tena? Usiulize maswali, mimi nakupeleka nyumbani kwenu. Nyumbani gani tena? Wewe utapaona tu. Jamaa akamchukua na moja kwa moja akamwacha barabarani. Baba ndo akamuokoa bwana binti yake, kisha wakarudi magetoni kule kule walikokuwa wakiishi mwanzoni kabisa. Baba, kondo tunaishi huku? Ya, mimi nimeuza kila kitu ili nikuokoe. Baba, acha masiara basi. So masiara, huu ni uhalisia. Bibi mbona alidata? Mzee akavaa nguo za kazi ili arudi majaralani tena, na akamwambia mwanae kuwa kajifunza jambo katika maisha haya, kama ukiokota kitu basi toa taarifa kwa mamlaka. Hata hivyo baba anaamini atatoboa tu kimaisha, kwa akaondoka. Stress zikamjia binti Mashauzi, akawaza utopolo wote aliokuwa akiwafanyia wenzake, hapo akaona aibu. Asubuhi wakati anafanya usafi, Kelly si ndo akafika. Fili, naona umerudi eh? Kwa umekuja kunicheka? Hapana. Sikia Kelly, hakika najuta kwa kila kitu nilichowafanyia. Naomba msamaha. Kelly akasema kuwa kesha msamehe toka zamani sana, binti asiwe na presha kabisa. Kisha akamsimulia kuwa yeye alitekwa na Adam, kwa baba aliuza kila kitu ili amuokoe. Lakini nilikuonya Fili. Da, najuta Kelly, sikukusikiliza. Anyway, mimi naondoka, tutaonana baadaye. Sasa akiwa mtaani, si ndo akakutana na Alice. Alice alivyomwona kwa mbali tu akaanza kumcheka mwenzie. Maana bibi alikuwa na mikogo hatari. Hata hivyo Fili akaomba msamaha na akamwambia kwamba wayasahau kabisa alopita. Alice akasema, wewe umepoa kwa sababu tu umerudi katika janga la umaskini, usijichetue kabisa hapa. Akamcheka kisha na kuondoka. Sasa bwana, siku moja yule muuza maji alikuwa kwenye pita pita zake, ghafla si akamuona Fili kwa mbali, alafu Fili naye ndo anahesabu pesa alizokuwa anauza maji. Kazi ipo leo. Alipofika akamuita, mtoto wa bilionea, vipi tena tunaingiliana mitaa? Kweli maisha yanajua kufunza watu. Wewe ulinicheka sana, sasa nini kimekupata? Wewe acha tu, najuta hata kwa nini nilifanya hivyo. Lakini hivi sasa nimebadilika. Muuza maji akamwambia, jifunze kuheshimu watu, maisha hubadilika haraka sana. Fili akaona mambo yasiwe mengi, Maki ameshasemwa sana, akaamua kuondoka. Lakini ajabu ni kwamba sasa siku iliyofuata Fili anapelekwa katika jumba jipya. Sasa anashangaa, baba, umepata wapi pesa ya kununua nyumba kubwa kama hii? Baba akasema kuwa akili yake haikuwaza bata tu kama mwanae, kuwa alijitahidi sana kuwekeza na leo imemlipa. Do, Fili akaona hakika akili yake ilikuwa ni akili mgando, yani akili ya panzi, akaapa kubadilika kabisa. Basi bwana, kuanzia hapo akawa ni msaada mkubwa kwa ndugu jamaa na marafiki, akiamini kuwa maisha hubadilika muda wowote. Akawatafuta rafiki zake wote aliweza kuwakosea, na kisha akaanza kuwapatia mtaji na wengine akiwapatia mawazo ya kufanya biashara. Na mwisho kabisa akaamua kurudi kwa Kelly na kumwomba msamaha na kuomba penzi lao liendelee. Zile dharau zote zimemwisha mwe. Na hapo inakuwa ndo mwisho wa picha hii. Naamini utakuwa umejifunza jambo. Usisahau kusubscribe. Mimi ni The Untouchable Dullay DJ. Mpaka wakati mwingine tena, chao.